Mambo vipi traders, karibuni tena MPG Forex. Mimi ni mentor wako Jobson Edward na leo nataka nikufundishe namna nzuri ya kuitumia Fibonacci retracement. Moja kwa moja twende kwenye chart tukaangalie ni namna gani unaweza ukaitumia Fibonacci retracement kwenye trade zako. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe kwamba unaifahamu trend iliyopo sokoni kwa wakati ambao wewe unataka kufanya analysis. Unaijua ni trend gani, either iwe ni downtrend ama ni uptrend. Hicho ndio kitu cha kwanza cha kugundua, kwa sababu Fibonacci retracement ni tool ambayo inatumika vizuri bei ikiwa ina trend. Hii tool ndio inakuwa inafanya kazi yake kama inavyotakiwa. Kitu cha kwanza ukishagundua kama bei inaenda uptrend au inaenda downtrend, ndio unakuja sasa kuangalia sehemu ambazo bei itafanya retracement au bei ita reject. Sio, unanielewa? Kwa maana ya kwamba tunajua kabisa bei ikiwa either inapanda au inashuka inatembea katika zigzag, kwa maana buyer wana push kama ni uptrend, lakini seller watakuwa wana retrace afu buyer wanaendelea kupush. Lakini kama ni downtrend, seller wana push, buyer watakuwa wana retrace, seller wanaendelea tena kupush. Sasa hii tool tunaitumia kwa namna gani? Let's say tuangalie mfano hapa, tunaona kabisa hii ni uptrend. Hii ni uptrend hapa. Tunapimaje kwa kutumia hii tool? Unakuja kwanza hapa kwenye, kama unatumia TradingView kama mimi, maana yake utakuja huko pembeni kabisa kwenye hizi tools zote na utachagua option namba 2 ambayo ndo Fibonacci retracement. Unaweza ukaiona hii FIB retracement. Ukishaichagua hii Fibonacci retracement, unachotakiwa kufanya ni unakuja kwenye hizi movement za push phase pamoja na pull phase, ndio unakuja kuiapply au kuiweka hii tool yako ili iweze kukuangalizia zile zone ambazo bei inaweza ikareject au inaweza ikaretrace. Kwa hiyo unachokifanya unaangalia hizi movement. Kwa mfano kama hapa mimi nataka nipime, naangalia hapa kuanzia mwanzoni mwa impulsive move inapoanzia hapa naleta hadi mwishoni mwa impulsive move hapo. Naweza nikaileta pembeni hivi ili nione sasa hizi zone zangu vizuri. Hapa kitu kikubwa ambacho nadhani nilikizungumzia kwenye video iliyopita, kama bado hujaiangalia make sure unaenda kuiangalia. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na hizi numbers ambazo zina umuhimu. Ni namba gani? Kwa sababu kama unavyoona hii tool ina namba ambazo zimewekwa katika asilimia, na hizi namba zimepigwa kimahesabu, zimepigiwa hesabu kabisa. Sasa hizi namba ndo zinazotuonyesha kwamba bei inaweza ikaretrace ama haiwezi kuretrace endapo bei itafika katika hizo numbers na ikaanza kuleta mabadiliko au ikaanza kuonyesha sign za kutaka kufanya reverse. Sasa kama unavyoweza kuona hii retracement move inavyoshuka inaenda hadi wapi? Unatakiwa uiangalie retracement move ikifika hadi kwenye asilimia 23, asilimia 38, asilimia 50 na asilimia 61. Hizo ndo namba zetu za bahati. Yaani hizo ndo namba ambazo zinatumika retracement ikifanyika katika hizo namba, katika hizo asilimia. Lakini hii retracement ikienda ukiona imekuja hadi kwenye asilimia 78, maana yake hapo tena tayari bei inawezekana ikawa ishabadilisha direction, na maana yake hapo unatakiwa uanze kufikiria kuhusiana na kutafuta confluence za kwenda short. Kwa sababu retracement tunatakiwa tuione hapa ndo mwanzoni mwa impulsive, hapo mwishoni mwa impulsive. Hii retracement tunatakiwa tuione katika hizi level zetu katika asilimia 61, asilimia 50, asilimia 38, asilimia 23. Lakini ikipitiliza inakuwa ni hiyo trade inakuwa ikifika hadi huku, maana yake hiyo tayari inawezekana ikawa ishabadilisha direction au inaendelea kubadilisha direction. Lakini ikiishia katika maeneo haya bado tunaona kwamba ni uptrend na tunaweza tukaenda nayo. Lakini pia tutoke hapo tuseme kwamba hii tuachane nayo sasa, tupime tena hapa sehemu inayofuata. Tunaichukua tena tool yetu kama kawaida, Fibonacci retracement hii hapa, tunakuja kuiapply mwanzoni mwa impulsive move. Kama hapa tuseme mwanzoni mwa impulsive move ni hapa katika ile eneo, na mwishoni mwa impulsive move ni hapa katika ile eneo. Na ukirefusha hadi huku unaangalia sasa retracement, bei imeretrace katika zone gani, katika sehemu gani. Lazima retracement tuipate katika namba zetu ambazo ni namba ambazo mara nyingi bei imekuwa ikireact katika hizo namba, asilimia 23, asilimia 38, asilimia 50 na asilimia 61. Kwa hiyo unaweza kuona retracement bei imekuja hii hapa, baada ya kutoka huku kuja hadi hapo, imerudi hadi hapa kwenye asilimia ngapi? Asilimia 50. Pale pale kwenye asilimia 50 imebadilisha direction, imerudi hivyo hivyo. Ukiendelea tena, tukitoka katika huu mfano tuseme kwamba tuangalie tena hii zone hapa, bei ina retrace katika asilimia ngapi, katika level ya asilimia ngapi? Vile vile tunachukua tool yetu ya Fibonacci retracement tunaileta mwanzoni mwa uptrend inapoanzia. Tuseme hapa tunaichukua hii Fibonacci retracement tunaweka mwanzoni mwa impulsive mpaka mwishoni mwa impulsive move. Tunaangalia retracement imeenda hadi wapi. Unaweza kuona retracement imeenda kugeuzia kwenye nini? Kwenye asilimia 61. Zile zile namba zetu ambazo ndo tunasema kwamba namba ambazo mara nyingi bei imekuwa ikifanya rejection katika hizo asilimia. Lakini hapa ni tunazungumzia trending, soko likiwa lina trend. Soko likiwa lina range, hiyo ni habari nyingine kabisa. Hii ni kwa soko likiwa lina trend ndo mara nyingi inakuwa bei ina retrace katika hizi zone. Kwa maana kwamba hapa unaweza kuona bei ilipoanzia hapa mwanzoni mwa impulsive ikaenda hapo Seller wakaingia wakaishusha hadi wapi? Unachotakiwa kuona hapa kwenye uptrend ni kwamba seller wanavyoingia, kwa sababu seller ndo wanaofanya retracement, wanaishusha bei hadi wapi? Wanaishusha bei hadi katika asilimia 61, au wataishusha bei hadi katika asilimia 50, au wataishusha bei hadi katika asilimia 38, au wataishusha bei hadi katika asilimia 23. Hizo zoni zote bei ikishuka hadi katika haya maeneo ni safe kwa wewe kutrade, na ukiona inaanza kufanya reject, inaanza kugeuzia njia katika hizi zoni, ni sehemu salama ya kutrade, kwa sababu hizi ndo zoni ambazo most of the time bei huwa inafanya retracement katika hizi asilimia 61, 50, 38, 23. Lakini ukiona bei imeshuka hadi kwenye asilimia 78, hapo sio kwamba ubadilishe, yani unatakiwa uanze kutafuta confluences zitakazo kusupport wewe kwamba bei imebadilisha uelekeo na inaweza ikaanza kwenda uelekeo tofauti. Kitu kingine cha msingi sana kwenye hili swala, unatakiwa uelewe jinsi ya kuchora hii. Watu wengi huwa wanakosea, hawajui jinsi ya kuiweka perfect hii Fibonacci retracement. Sasa ukitaka kuitumia vizuri na hii, ngoja nikuonyeshe huu mfano hapa ili usije ukashindwa hata siku moja kuichora hii, kwa sababu ukiichora vibaya pia haiwezi kukupa matokeo mazuri. Kama unavyoona zile ni numbers, ukikosea kidogo bei inaweza ikakuonyesha direction kwenye namba nyingine tofauti na namba zile ambazo, kwa sababu hii ni tool ambayo imepigiwa hesabu kabisa, zimepigwa hesabu, zimefanywa mathematics, zimegawanywa, ndo tool kaingia kazini hii, na muda wote inakuwa inafanya calculation automatically unavyoiweka yenyewe ina calculate, na ndio maana wakasuggest katika zile asilimia kwa bei ikiretrace katika zile asilimia kuna probability kubwa ya bei kurudi ilipotoka. Sasa tuangalie kwa mfano uptrend. Hii ndo uptrend. Unaiweka vipi hii tool yako ya Fibonacci? Tool ya Fibonacci unatakiwa uiweke hivi. Unaichukua huku, unaichukua kama namna hii mwanzoni mwa impulsive move. Kumbuka kwamba kwenye uptrend tuna impulsive na retracement. Mwanzoni mwa impulsive, inapoanzia impulsive unaiweka mwanzoni kabisa mwa impulsive, then utahold, utakuja nayo hii mpaka mwishoni mwa impulsive hapa ilipoishia. Hapo ndo umeiapply perfect kama inavyotakiwa, mwanzoni mwa impulsive mpaka mwishoni. Baada ya hapo unaweza ukarefusha kidogo ili uone huku retracement inafanyika katika sehemu gani, katika asilimia ngapi. Unaweza kuona retracement hii hapa katika asilimia 50 tayari. Kwa hiyo ukishaanza kuona hapa retracement na sign zinatokea za bullish zinakuja katika haya maeneo na upo katika level ya asilimia 50, ni salama zaidi kuingia kwenye hii trade kuliko bei ikija hadi katika huku katika asilimia za huku chini kabisa. Inakuwa sio salama zaidi kutrade kwa sababu tayari tumeshapewa asilimia 61, asilimia 50, asilimia 38, asilimia 23. Kuanzia asilimia 78 kuendelea, hizo sio sehemu salama za kutrade. Na hata bei ikikuonyesha saini za kuelekea uelekeo wako, ikifika katika hizi level, bado unatakiwa utafute confluence, utafute sababu nyingine zitakazo kusababisha wewe uingie kwenye hiyo trade. Haya, hapo ni kwa kesi hiyo ambayo ya uptrend, lakini vile vile bei ikiwa inashuka downtrend, manake itashuka katika mfumo kama huu. Na hapa vile unapotaka kupima sasa, hapa ndo watu wengi wao wanachanganya. Pale kwenye uptrend nilikwambia kwamba tool yako unaiweka mwanzoni mwa impulsive, unakuja kuimalizia mwishoni mwa impulsive. Lakini kwenye downtrend hapa, impulsive move ya downtrend, watu wengi waga wanachanganya. Yani impulsive move ya uptrend ni tofauti na impulsive move ya downtrend, au kwa maana nyingine impulsive move ya uptrend ni kinyume cha impulsive move ya downtrend. Kwa hapa kwenye downtrend, impulsive move yetu ni hizi movement zinazoshusha. Hapa ndo watu wengi nakutanaga nao wanapata changamoto hapa. Impulsive move za downtrend ni hizi zinazoshusha. Kwa hiyo unavyotaka kuipima retracement, unaichukua hii tool yako, make sure unaipima kwa kuanzia mwanzoni mwa impulsive, na kwa hii kesi mwanzoni mwa impulsive ni hapa na mwishoni mwa impulsive ni hapa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kinyume kabisa cha uptrend. Downtrend ni kinyume cha uptrend. Kwa hiyo hapa unaweza uka extend hii ili uweze kuona vizuri. Sawa. Unaanza kuangalia sasa retracement ni ipi? Retracement ndo hawa buyer wanao retrace, wanaojaribu kurudi. Kwa sababu kwa hiyo hapa unafanya hichi kitu ukiwa unajua kabisa hii nipo kwenye uptrend au nipo kwenye downtrend. Kwa hiyo hapa unachokifanya manake unaanza kuangalia retracement. Tayari ushaiweka vizuri katika zone. Usije eti ukaiweka eti namna hii ukasema unapima. Si unanielewa vizuri? Au ukaiweka ukairefusha zaidi ikapita kwenye inapoishia impulsive, au ukaiweka tofauti na inapoanzia impulsive, itakupa matokeo tofauti, kwa sababu kumbuka hii imepigiwa mahesabu na imeshafanywa calculation automatically na inafanya kazi kulingana na hizo hesabu zilizopigwa muda mrefu tu na huyu mtaalamu aliyoitengeneza hii tool. Kwa hiyo yeye ndo alisema kwamba katika hizi level, na of course katika hizi level ndo bei huwa ina react katika hizi level za asilimia 23, asilimia 38, asilimia 50 na asilimia 61. Sasa ukimisplace, ukiiweka sehemu mbaya, hizi level itakudanganya, haitokupa hizi level vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuiweka perfect kama inavyotakiwa, na ndio maana unatakiwa uiweke mwanzoni mwa impulsive Hadi mwishoni mwa impulsive, alafu angalia bei ikifika katika hizi asilimia 61, asilimia 50, asilimia 38, asilimia 23, ikianza kukuonyesha sign za kuelekea uelekeo wako, unaweza ukatembea nayo kwa sababu tayari itakuwa bei imefika katika maeneo ambayo ndo mara nyingi imekuwa ikireact katika hayo maeneo. Umeona? Kwa sababu hii ni useful tool, ina miaka mingi na traders wengi sana wanaitumia na ina muda mrefu sana. Maanake ingekuwa haina umuhimu au haileti matokeo mazuri, ingekuwa ishapotea kama tools nyingine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuifahamu na kujua jinsi ya kuiapply kwenye chart zako ili kuletea matokeo mazuri, isikudanganye. Nadhani utakuwa umejifunza kitu. Kwa hiyo make sure una comment kama bado hujajifunza au kama kuna kitu unataka nikizungumzie, weka kwenye comment na nitahakikisha na kujibu kama inavyotakiwa. Asante sana, God bless your house.